Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani. Utakuwa nami Akida Kilango. Na moja kwa moja tukianza kutazama Mshikemshike Viwanjani, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga wameichapa JKT Tanzania magoli 5-0 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliomalizika muda mfupi uliopita uwanja wa Azam Complex Chamazi. Magoli ya Yanga yamefungwa na Maxi Nzengeli alifunga magoli mawili, Aziz Ki, Kennedy Musonda na Yao Kouassi. Na sasa moja kwa moja tunaungana na mwenzetu Gift Macha ambaye yupo katika viunga vya Azam Complex kubwa kuzungumza na makocha wa timu zote mbili.
And I think people is happy. It cannot be always 5 goals. Eh? We need to be realistic, but the player, they have hungry to score goals, and what we show, any player can score goal in this team, because the most important is the team, not is individual players.
Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Mlianza vizuri dakika 44, 45 za kipindi cha kwanza bila kuruhusu goli. Tuseme lile goli ambalo walipata Yanga kabla ya half time liliharibu kabisa mipango yako.
Hamna, yani halikuharibu, lakini kuna sabu nimezifanya. Kwa hiyo walishindwa ni kutimiza ni majukumu yao, ambapo mimi kama mimi ni mwalimu nilijenga nao imani. Nilijua nikifanya hizi sabu lazima zitanijengea imani katika game, yani kuiboresha zaidi game iwe nzuri. Lakini mna majukumu fulani tumewagaia, lakini wameshindwa ni kuyatimiza. Ukiangalia mimi nilisema mwanzo, unapocheza na timu kama hii Yanga ambapo ina watu wengi ni wazoefu na vile vile ina professional wengi, lazima uziminye njia zao ni za mpira. Ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza tulizifunga zile njia, lakini walioingia walitamani wakasawazisha goli, ambapo sikuagiza hivyo. Niliwaambia tukalitafute goli ni kwa njia yenye akili, lakini tuziminye zile njia zao. Sasa wale niliowaingiza njia zao zile za wapinzani wetu, ambapo ndio njia hatari, ambapo ndio waliziacha wazi. Lakini ni yote ya yote, kama mimi ni mwalimu nimejifundisha kitu, ni next game basi ni makosa hayo tunayaweka sawa.
Okay, Ahali, a great match today. It was tough in the first half as players. What the secret behind for the second half, good performance in the second half?
No, we know coach always tell us that we need to focus and we need to relax. So it's not about we're going to score in the first minute or the last minute. Always what we do to go ahead, possess the ball until the team gets tired. So every time we push and we press the team on the first half, so the second half it becomes easier for us because the team always gets tired. So we need to, that's how we score so many goals in the second half.
Ni mwenzetu Gift Macha alipozungumza na makocha wa timu zote mbili, lakini pia mchezaji wa Young Africans. Tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika kati ya Power Dynamos na Simba utachezwa Septemba 16 mwaka huu uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola, Zambia. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amethibitisha kupata taarifa rasmi kutoka shirikisho la soka Afrika CAF kuhusu tarehe hiyo ya mchezo, huku akieleza kwamba tayari kikosi kimeingia kambini kuanza maandalizi.
Mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club, kikosi tukavunja kambi, wachezaji wakaondoka, wengine wakasafiri, wengine wakabaki Dar es Salaam, wengine nje ya nchi, wengine mikoani. Na hii leo Jumanne rasmi kikosi kimerejea mazoezini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Power Dynamo. Na rasmi hii leo tumepokea mawasiliano kutoka CAF ni kwamba mechi yetu dhidi ya Power Dynamo itachezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 katika uwanja wa Levy Mwanawasa uliopo Ndola nchini Zambia. Mwanzoni baada ya kuthibitika kwamba tutacheza na Power Dynamo ilikuwa haijatangazwa tarehe rasmi. Ilikuwa ni kati ya tarehe 15, 16 na 17, lakini kwa sasa rasmi tunawaambia wanasimba ya kwamba mechi yetu dhidi ya Power Dynamo itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 katika mji wa Ndola pale Zambia.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amesema mchezo dhidi ya Power Dynamos utakuwa ni mchezo mgumu, hivyo kwa kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kuu ya NBC watacheza mechi za kirafiki kujiweka sawa sawa.
Sisi kama Simba mchezo huo tunautazama kwa jicho pana, pamoja na ukweli ya kwamba tuliwafunga katika siku ya Simba Day, lakini ile ilikuwa ni tamasha, ilikuwa ni siku ya kufurahi, ni siku ya kuenjoy. Unawategemea kuwaona Power Dynamos wakija tofauti sana katika mchezo wetu dhidi ya wao. Ni mchezo wa kuwania kufuzu kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo usitegemee kuona Power Dynamos wakija kucheza kama wanakuja kwenye tamasha. Watakuja kucheza kwa nguvu kubwa kupambania na wao nafasi yao ya kwenda group stage. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, na ndio maana Simba tumeamua kuanza maandalizi mapema ya kujiandaa na mchezo huu. Bahati mbaya ni kwamba hatuna mechi ya kiushindani hapa kwa sababu ligi inasimama, lakini inatulazimu kiufundi kutafuta mechi kadhaa za kirafiki ngumu ambazo zitawapima vijana wetu kuanzia kwenye level ya utimamu wa mwili pamoja na kiufundi, na baada hapo tutaelekea zetu Zambia kwenda kuumana na Power Dynamos.
Wakati huo huo, Simba itasafiri na mashabiki wake kwenda mjini Ndola, Zambia. Na kuhusu gharama za usafiri, meneja ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amefafanua kwa kina.
Tumeandaa mchakato wa kuhakikisha kwamba tunasafiri na mashabiki wetu hasa katika hizi nchi ambazo zinafikika kwa urahisi. Kwa hiyo kwa upande wa Simba Sports Club tutatoa basi kama ilivyokuwa Malawi na Uganda, basi ambalo kila shabiki ambaye anahitaji kwenda itamlazimu kulipia shilingi 200,000 na ataweza kufanya malipo yake moja kwa moja kuwasiliana na ofisini kwa maana Simba Sports, ama kuja mwenyewe physically na kufanya malipo yake. Tunaanza rasmi hii leo kupokea malipo kuanzia leo mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 9 tutafunga dirisha kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda Zambia. Lakini uko safari mwingine wa kwenda Zambia kupitia treni ya Tazara, ambapo kwa mujibu wa ratiba treni inaondoka Dar es Salaam tarehe 12. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kwenda kumuona mnyama akifanya balaa kubwa pale Ndola ataondoka hapa tarehe 12, atafika Zambia tarehe 14, tarehe 16 atamuona mnyama, na baada hapo ataangalia usafiri mwingine wa kurejea, maana treni ina tarehe zake za kurudi. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda Zambia kwenda kuisupport timu yao, ziko namna hizo mbili za kusafiri, na yote ambaye anahitaji basi akifika klabuni atajulishwa utaratibu wote. Na sisi kama Simba lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunasafiri na mashabiki wengi zaidi.
Tugeuke sasa matajiri wa Chamazi ama Azam FC ambao wametamba kwamba walistahili kushinda magoli 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo wa jana wa ligi kuu ya NBC, huku wakifurahia kuanza vizuri ligi kuu ya NBC msimu huu wa 2023-24 ambapo wameshinda michezo yote miwili ya kwanza. Ofisa habari wa timu hiyo Hashim Ibwe amezungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Tunafurahia kuwa na mwanzo mzuri kwa namna ambavyo tumecheza kwenye mchezo wa kwanza, japo haukuwa mzuri sana kama ambavyo ulikamilika mchezo wa pili. Mchezo wa pili nafikiri watu wameona rangi zetu halisi, kwa sababu kwanza tumecheza na timu ambayo imekamilika, na Tanzania Prison ni miongoni mwa timu ambazo kutoka msimu uliopita kwenye timu ambazo zimetusumbua hususan kwenye first leg ni miongoni mwao. Kwa hiyo jana baada ya mwalimu kureview kwenye video ambayo tuliangalia mchezo wao wa kwanza, mbinu hazijabadilika sana, wana sehemu kubwa ya wachezaji wao kutoka msimu uliopita ndio ambao tumekutana nao na tumekuwa na mchezo mzuri. Kwetu sisi sio aina ya wapinzani ambao tumekutana nao, zaidi ni namna ambavyo timu yetu imecheza, namna ambavyo mwalimu amejaribu kuimplement mfumo wenyewe na vile ambavyo umefanya kazi kwetu. Tunadhani kwamba tulistahili kushinda magoli 3 na ni kwa sababu tumekuwa na wakati mzuri kwenye huo mchezo. So kwa timu yoyote kuanza ligi na ushindi kwenye mechi mbili mfululizo za kwanza, it's obvious kwamba ni wakati mzuri na kila mtu anatarajia makubwa kutoka kwetu msimu huu.
Kipindi hiki cha mapumziko ya wiki mbili ya ligi kuu ya NBC, timu ya Azam FC itacheza mechi kadhaa za kirafiki ili kujiandaa zaidi na mechi zijazo za ligi kuu ya NBC.
Tunafurahia kuwa na mwanzo mzuri kwa namna ambavyo tumecheza kwenye mchezo wa kwanza, japo haukuwa mzuri sana kama ambavyo ulikamilika mchezo wa pili. Mchezo wa pili nafikiri watu wameona rangi zetu halisi, kwa sababu kwanza tumecheza na timu ambayo imekamilika, na Tanzania Prison ni miongoni mwa timu ambazo kutoka msimu uliopita kwenye timu ambazo zimetusumbua hususan kwenye first leg ni miongoni mwao. Kwa hiyo jana Baada ya mwalimu kureview kwenye video ambayo tuliangalia mchezo wao wa kwanza, mbinu hazijabadilika sana. Wana sehemu kubwa ya wachezaji wao kutoka msimu uliopita ndio ambao tumekutana nao na tumekuwa na mchezo mzuri. Kwetu sisi sio aina ya
Timu ya Namungo FC maarufu wauaji wa Kusini leo wameibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mbeya Kwanza katika mchezo wa kirafiki, huku kocha mkuu wa Namungo Cedric Kaze akisema mchezo huo lengo halikuwa kuangalia idadi ya magoli bali ni kuona namna gani wachezaji wake wameanza kuingia kwenye mfumo wake.
ushindi kwenye mechi.
Nikizani result sio yenyewe iko important. Kitu chenye kiko important ni gisi tunacheza. Kulikuwa vipindi vyenye tulikuwa vizuri zaidi, vingine vipindi hatukukuwa vizuri, lakini nikizani kitu kikubwa ni tungali tunakosa opportunities mingi za kufunga magoli, na pia tunataka pia tu reinforce nani ya kwetu, defensive setup za kwetu, tuache kuconcede magoli, lakini naona kama mwendeleo ni mzuri, inanipatia pia picha ya wachezaji gani unawatumia kwenye different positions, na naamini kama ni mechi yenyewe kwa ujumla naweza sema kama nimeridhika na progress zenye tunaenda tunafanya siku kadri siku, na naamini kama tutarudia kwenye ligi tuko vizuri zaidi.
Tunamshukuru Mungu tumepata mazoezi ya kutosha na mechi hii imeongeza hali ya kujiamini, lakini pia tumeweza kuyaona mapungufu ambayo tunayo kwenye timu yetu kuhakikisha tunakwenda kuyafanyia kazi katika wiki ya mwisho kabla ya kuanza mashindano ambayo tunakwenda kuanza wiki ijayo.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, lakini kwanza tupate mapumziko. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Timu ya JKT Queens itakabiliana na CBE FC ya Ethiopia katika mchezo wa fainali ya michuano ya CECAFA kwa wanawake utakaochezwa kesho nchini Uganda. Kocha mkuu wa JKT Queens Esther Chaburuma na nahodha wake wamezungumzia namna walivyojiandaa na mchezo huo muhimu.
Cha kwanza naweza kusema kuwa tunaenda kucheza mechi na CBE. Ni timu nzuri, ni timu ambayo tunaiheshimu, wanacheza vizuri na wana wachezaji wazuri pia, lakini yote kwa yote kesho ni fainali. Kwa hiyo na sisi tunatafuta alama tatu kuweza kuwa mabingwa wa mashindano hayo. Kwa hiyo tutaingia kuhakikisha tunawaheshimu, lakini lengo kuu la kwetu sisi kutafuta pointi tatu kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa mashindano.
Upande wetu kama JKT Queens, wachezaji wote tuko vizuri, tumepokea mazoezi tuliofundishwa na mwalimu hapa. Hamna majeruhi, wachezaji wote wako vizuri, wana morali ya kutosha kuelekea mchezo wetu wa kesho wa fainali.
Kocha Hans van der Pluijm amejiuzulu kuifundisha Singida Big Stars akieleza kwamba anahitaji muda kushughulikia mambo yake binafsi. Taarifa ya ofisa mtendaji mkuu wa Singida Big Stars Olebile Sikwane imesema kuwa muda huu timu itakuwa chini ya kaimu kocha mkuu Matias Lule ambaye alikuwa msaidizi wa Hans van der Pluijm wakati akikinoa kikosi hicho. Singida Big Stars imemshukuru kocha Pluijm na ni kwa kutoa huduma yake nzuri na bora kwa muda wote ambao alikuwa akiifundisha timu yao, hapa nikimaanisha Singida Big Stars, na nikusihi kwamba endelea kuwa nasi hapa Azam TV katika vipindi vyetu mbalimbali ili uweze kufahamu ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea katika upande huo wa klabu hiyo ya Singida Big Stars. Na tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, ni kufahamishe ya kwamba kama unavyofahamu mwishoni mwa juma kuna mchezo ambao utapigwa ikiwa ni mchezo wa hisani. Ni wakati huo ni kwamba kutakuwa kuna mchezo utakaopigwa ambapo kutakuwa na timu Nwankwo Kanu pamoja na timu nyingine itakayocheza, lengo hasa likiwa ni kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto waweze kufanyiwa upasuaji wa moyo, na ni takribani watoto 30 ndio ambao watafanyiwa upasuaji huo na kampuni ya Big Step Africa kwa kushirikiana na taasisi ya moyo ya KANU, taasisi ya Jakaya Kikwete na shirikisho la soka Tanzania TFF ndio ambao wameweza kuandaa mchezo maalum wa hisani utakaochezwa Jumamosi Septemba 2 mwaka huu uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kwa lengo la kupata fedha kwa ajili ya upasuaji wa moyo kwa watoto 30 nchini India kama ambavyo nimekufahamisha. Na hapa studio ninaye Biko Skanda, huyu ni Mratibu wa mechi, lakini pia ninaye Aza Fadhili ambaye yeye ni msemaji. Karibuni sana katika studio za Azam TV.
Asante sana.
Nikianza kwako Biko, kwanza kwa yule ambaye anatazama muda huu, si vibaya ukatufahamisha mchezo huu, hasa tumemsikia Kanu ambaye naye pia ana historia kuwa na matatizo haya ya moyo, lakini je, kutakuwa kuna wachezaji wengine wakubwa wenye majina watakaoshiriki katika mchezo huu?
Ndio. Yes, atakuwepo Alhaji Diouf, atakuwepo Emmanuel Eboué, Emmanuel Adebayo, Kalusha Bwalya pamoja na Samuel Eto'o Fils. Hizi timu hawatokuja kama timu nzima, lakini watakapokuja tutawagawa katika timu mbili. Kwa maana kutakuwa kuna timu Samuel Eto'o Fils na kunakuwa kuna timu Nwankwo Kanu. Kwa baadhi ya malegend na wachambuzi hapa Tanzania watacheza timu ya Kanu na wengine watacheza timu ya Samuel Eto'o, ili mradi kuleta ile hamasa ya kuvutia Watanzania kama mashabiki waje, kwa sababu event hii ama mechi hii ni mechi ya hisani, mechi ya kuchangia maradhi ya moyo kwa watoto zaidi ya 30, na kila mtoto anagharimu walau shilingi milioni 25. Kwa hiyo tumefanya mechi hii ili watu wavutike kwamba timu Kanu, timu Eto'o zicheze, lakini mwisho wa siku Watanzania wahamasike, wachangie.
Nikija kwako Aza ambaye ni msemaji wa Big Step, kwa sababu tukio hili linahusisha sana uchangiaji wa fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa, si vibaya sasa kwa yule ambaye anatutazama muda huu ukaweza kumfahamisha kuhusiana na utaratibu wa kuingia uwanjani, hapa nikimaanisha kiingilio.
Kutakuwa na kiingilio, vitakuwa viingilio vitatu tofauti. Kutakuwa na cha shilingi 7,000 ambacho ni kiingilio cha mzunguko cha kawaida. And then kutakuwa na VIP ambayo itakuwa ni 100,000 kwa mtu mmoja na VVIP ambayo ni 300,000. Ambazo hizo ni category tofauti zinakuja na privilege tofauti. Kama kwa mfano ukilipia ya 300,000 utakuwa kwa karibu zaidi na wale malejendari, unaweza ukapiga selfie au ukaongea nao, inategemea sasa na ujanja wako hapo. Ndio.
Lakini lengo hapa si kujionyesha ufahari, bali ni kuweza kuchangia kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto.
Hapana. Changia watoto ndio.
Na tiketi, si vibaya ukatufahamisha sehemu ambapo zinapatikana.
Na tiketi zinapatikana katika application yetu ya Big Step na pia kwenye website yetu ziko pale zinaonekana. Also unaweza pia ukalipia kwa N-card, ukatumia mobile money ukalipia, na pia unaweza ukafika pale uwanjani na ukapata tiketi.
Nikija kwako Biko, tukio hili ni la kuweza kusapoti watoto hawa zaidi ya 30, kila mmoja anagharimu takriban shilingi milioni 20, na kama ulivyozungumza hapo.
Yes.
Mbali na kuchangia pesa hizi, una lipi la kueleza sasa Watanzania kwa ujumla ambao wana uwezo wa kufika katika uwanja wa Uhuru siku ya Jumamosi
Watanzania kama ambavyo imekuwa ada yetu, tumekuwa tukichangiana katika mambo mbalimbali, tukichangiana katika misiba, katika sherehe. Basi ni wakati na Watanzania kurudisha katika jamii kwa maana ya kuchangia matibabu ama operations za moyo kwa watoto wao zaidi ya 20, zaidi ya 30 ambao gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo Watanzania tujitokeze. Kama una uwezo wa kununua tiketi 3, kama unaweza kununua tiketi 2, kama unaweza kununua tiketi 5, kama unaweza kununua tiketi 100 na ukawagaia watu, basi nunua uwagaie, kwa sababu lengo sio tu kuja wewe uwanjani, lengo kubwa ni kuja kufurahi, lakini kuchangia matibabu ya moyo kwa watoto wetu ambao ni watoto wa Kitanzania. Just imagine kina Kanu, kina Diouf wamesafiri kutoka walipotoka wanakuja Tanzania. Ukumbuke kwamba Samuel Eto'o ni rais wa shirikisho la soka Cameroon, Kalusha Bwalya ni rais wa shirikisho la soka Zambia, lakini wanakuwa wanaacha shughuli zao za kiutendaji wanakuja kucheza hiyo mechi ya hisani, kucheza Tanzania.
hapa Tanzania?
Kwa hiyo ni mashabiki, ni wakati wao sasa kuja na wenyewe kuonyesha support kama ambavyo wamekuwa wakionyesha nyakati nyingine. Kwa huu ni wakati muhimu kabisa wa kuonyesha namna ambavyo wanawiwa, namna ambavyo tunaguswa na Utanzania wetu, lakini tunaguswa na huu mchezo wa soka wenye mapenzi mengi. Waje kuchangia. Tiketi ni bei rahisi, shilingi 7,000 ambazo ndio zitachukua watu wengi. Nunua unavyoweza na wape wa Tanzania unavyoweza. Hauwapi tu wale kuja kutazama mechi, bali unachangia watoto kupata matibabu.
Aza, nikirudi kwako kwa kuhitimisha, je, kwa yule ambaye yuko mbali na hapa Dar es Salaam na hana uwezo wa kufika Jumamosi, lakini angependa kuweza kutoa mchango wake kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa, utaratibu ni upi anaweza kuufanya?
Utaratibu ulioko ni kututafuta sisi Big Step, tutawaeleza mpangilio wa kutoa hizo hisani zao wanazotaka kuzitoa.
Kwa kuhitimisha, labda kuna ambalo nimesahau kuwauliza?
Kwa kuhitimisha ni kwamba mechi hii itachezwa na malegend wachezaji wa Tanzania, lakini kuna nafasi pekee ya wachambuzi na watu maarufu ambao wamekuwa wakifuatilia mpira. Watu kama Madi Ali, shabiki wa Arsenal, unajua atachukua upande wa Samuel nani Nwankwo Kanu, mtu kama Edo Kumwembe, mtu kama Baruani Muhuza, kina Baraka Mpenja, wote wana nafasi ya kuja kushiriki mechi kama hiyo. Kwa hiyo tuje wa Tanzania tujitolee na tufurahi kwa watu waliotangaza mpira, waliocheza mpira na wanaoshabikia mpira.
Director Nyanda utamchagulia upande upi? Timu ipi?
Huyo tutakuwa naye benchi la ufundi.
Sawa, tutakuwa naye katika benchi la ufundi. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima aliyoshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango na nikutakie na usiku mwema.